Ni vizuri kutambua ulipotoka, ni vizuri kutambua ulipo, ni vizuri kutambua wapi unaelekea katika safari yako ya maisha. Kujua nafasi yako ni jambo jema sana. Ni lazima utizame aliyokuwa chini yako yuko kwenye hatua gani. Utajipongeza na kumshukuru kama unaamini unawakumshukuru. Wale wanaomtazama wa kuamini Mungu yupo watashukuru kusema wanamshukuru Mungu kwa hatua waliopiga katika safari yote ya maisha yao, kwa sababu anatizama alipotoka, mchakato aliopitia mpaka pale alipo, na anatizama anapoelekea. Hujitathmini kwa kumtazama mwenzake aliyokuwa nyuma na kuona ni kitu gani anaweza kwenda. Tatizo kubwa linaloikabili bara la Afrika au Afrika ni kutojiamini na kutojiheshimu na kutokuwa na misimamo, wakati yupo aliyemuumba ambaye amemleta duniani na anampa yanayostahiki kupewa. Huo ni mtazamo wa T.R.Msigwa. Lakini yote ninayozungumza haya yanatokana na neno moja tu ambalo nimeliona kwa dada yangu. Nimemwambia tatizo sio wewe, tatizo ni mfumo. Wa kumuuliza ni anayotengeneza mfumo, wa kustahiki kujibu ni yule mwenye mfumo. Wakati umefika wa kumuuliza ni kwa nini na hadi lini kwa Watanzania. Tunashukuru hatua iliyokuwa madhubuti ya kutambua dawa zetu. Ndiyo maana T.R.Msigwa yuko hapa anazungumzia 4A9 kwa sababu imetambulika kuwa ni dawa bora na dawa salama kwa matumizi ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Wananufaika na wanaona safari nzuri ya safari ya maisha yao kutokana na mafanikio ya 4A9. Ingelikuwa utaratibu huo haupo au haijatambulika, ingekuwa na ukakasi kidogo. Lakini kwa sababu imetambulika ni salama, ukakasi haupo, ni wajibu wa kumuuliza anaostahiki kuulizwa ni kwa nini mtu analazimishwa wakati kuna aina nyingine, ni kwa sababu gani na ni kwa nini. Tunatarajia wakati ukifika tutauliza na tupate jibu linalostahiki, ili tuone tuna kila sababu ya kumuunga mkono au hatuna sababu ya kumuunga mkono, kwa sababu ameshindwa kutupa ushirikiano kwa kile kinachotukabili kwenye safari ya maisha yetu. Na ukitaka ulijue hili, watembelee sehemu mbalimbali watu wanaoishi na mistari miwili. Tizama changamoto wanazopitia, tizama mazingira wanaoishi, itakupa picha. Kuna kila sababu ya kujiuliza ni kwa nini hadi leo tuko hapa tulipo, na tunatokaje hapa, na kwa nini tusitafuti njia zingine? Kwa nini tung'ang'anie kwenye njia moja? Kwa nini propaganda inaongezeka kwenye njia moja? Kwa nini mashindikizo kwenye njia, mashindikizo kwenye njia? Tuna kila sababu ya kuwa huru kiafya, tuna kila sababu ya kuwa huru kiuchumi, tuna kila sababu kutumia maarifa yetu vyema pasipo kumkera mtu, na kuhakikisha unatumia maarifa yako vizuri kulijenga taifa lako kuliko kulibomoa taifa lako. Utumike vyema kulisaidia taifa lako, usitumike vibaya kuliharibu taifa lako. Tumia mawazo yako mazuri kujenga msingi wako imara, ili atakayekuja akute umetengeneza msingi imara, akushukuru kwa jambo ulilolianza vizuri, ili naye amalizie vizuri. Kama hukufanya hivyo, ndio yale yanayosemwa, unarithi laana, unarithi umaskini, unarithi ujinga ambao unapoteza mwelekeo wa taifa lako na kufanya taifa lako kuwa lina desturi, lina utamaduni, lina mila ya kuombaomba na kukopakopa. Maana yake mlishindwa kutumia maarifa yenu vizuri kutengeneza mustakabali mzuri wa taifa lako. Una wajibu kwenye taifa lako kufanya vyema ili anayekufuata aone njia nzuri uliyoifanya, Ndiyo maana nasema una kila sababu ya kulijenga taifa lako kwa kutumia maarifa yako kulisaidia taifa lako, kwa maana ya kufanya vizuri ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwenye jamii yako, hatimaye yale unayoyafanya moja kwa moja yanakwenda ndani ya taifa lako. Lakini ukifanya vibaya katika nyumba yako, katika jamii yako, hata huko mbele kwenye taifa lako utafanya vibaya tu, na haistahiki kuwa ni miongoni mwa kuharibu chako na kuharibu cha taifa lako. Haitopendeza.